Shoprite.
Huu ndio wasifu wa ndugu Michael Ngaleku Shirima. Michael alizaliwa mwaka 1943 akiwa ni mtoto wa pili wa Maktau Leshabari na Ngaleku Shayo. Ilikuwa fahari kubwa kwa baba yake kupata mtoto wake wa kwanza wa kiume na alimpa jina la Mjeuri, ikiwa ni matumaini ya mzee Ngaleku kuwa mtu imara na atakayeweza kukabiliana na changamoto za maisha. Michael alipelekwa shule akiwa na umri mdogo, ambapo alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Useri mwishoni mwa miaka ya 1950. Kwa maelezo ya shangazi yake Mama Mejas, ambaye pia alikuwa ni mlezi wake, Michael alikuwa mnene sana wakati wa utoto wake na wakati mwingine iliwalazimu kumbeba ili kumpeleka shule. Alimaliza elimu yake ya msingi na kuendelea na shule ya kati middle school huko Nanjara karibu na Tarakea wilayani Rombo. Alifanya vyema katika masomo yake ya elimu ya kati na kuchaguliwa kwenda shule ya sekondari ya Moshi jirani na mji wa Moshi. Alipokuwa anakaribia kumaliza elimu yake ya sekondari pale Moshi, ndipo baba yake alipofariki katika ajali mbaya sana na ya barabarani iliyotokea eneo la Mtongwasi Rombo mwaka 1961. Ghafla kijana huyu mdogo akajikuta amekuwa kichwa cha familia ya Ngaleku, akiwajibika kumhudumia bibi yake mgonjwa, mama yake mjane na ndugu zake wengine, huku mdogo wake wa mwisho akiwa ameanza tu kutembea. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari huko Moshi, Michael alikuwa mmoja wa wanafunzi wa kwanza kuchaguliwa kujiunga na shule pekee ya Kiingereza nchini wakati huo Tanganyika, shule ya Mtakatifu Michael na Mtakatifu George mkoani Iringa, ambayo kwa sasa inajulikana kama shule ya sekondari ya Mkwawa. Baba yake alitarajia kuwa Michael angekuwa daktari au mhandisi, lakini alichagua kusomea uhandisi na hivyo kwenda chuo kikuu cha Nairobi kwa ajili ya digrii ya uhandisi. Baada ya kuanza masomo jijini Nairobi, Michael alipata shauku ya kuwa rubani na alifanikiwa kujiunga na kozi ya urubani katika mji wa Perth huko Scotland. Alimaliza kozi hiyo, lakini usimamizi wa shughuli za usafirishaji wa anga pamoja na uhandisi katika usimamizi wa shughuli za usafirishaji zilimvutia zaidi kuliko urubani. Kwa Kiingereza wanaita engineering, operations engineering. Michael alikuwa mmoja wa Waafrika wa kwanza kuwa rubani wa shirika la ndege la Afrika Mashariki East African Airways baada ya Tanzania kupata uhuru mwaka 1961 na kisha mwaka 1964 nchini Kenya. Mama yake alipata hofu kubwa kutokana na kazi hiyo ya urubani na hofu yake ilizidi kuongezeka baada ya ajali zilizotokea kwenye kreta ya mlima Kilimanjaro. Alifanya maombi kwa ajili ya mwanaye na pengine maombi yake yalijibiwa, kwani mtoto wake alipata nafasi ya umeneja katika shirika la ndege la Afrika Mashariki jijini Nairobi, nafasi iliyodumu nayo hadi pale Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipovunjika mwaka 1977. Aliporudi Tanzania, Michael alifanya kazi kwa muda mfupi na shirika la Air Tanzania ambalo lilikuwa jipya kwa wakati huo, na alikuwa mmoja wa watu muhimu katika uanzishwaji wa shirika hilo. Baadaye alijiuzulu na kufanya biashara tofauti ambazo ni pamoja na kusafirisha vyakula katika mkoa mbalimbali, biashara ya kahawa, kusaga vyakula na pia kilimo. Michael alikuwa mfanyabiashara wa kwanza Tanzania kuingiza nchini bia aina ya Windhoek kutoka Namibia. Biashara zote hizi kwa pamoja zilimsaidia kupata mtaji wa kutosha kuanzisha shirika lake la ndege. Alianza kwa kutoa huduma ya kunyunyuzia dawa kwenye mazao kabla ya kuanza safari kwenye hifadhi mbalimbali za taifa. Mwaka 1986 Precision Air ilizaliwa ikiwa ni shirika la kwanza la ndege la kibiashara lenye umiliki binafsi. Zamani hapa ni Michael alifunga ndoa na Ziza Victoria Macha kutoka Moshi na kwa pamoja walizaa watoto wanne: Vincent, Victor, Sylvia na Christian, na kupata wajukuu Alexia, Andre, Marco, Rose, Charlotte and Samara. Michael na mkewe walikutana Nairobi na waliishi huko katika miaka ya mwanzo ya ndoa yao hadi pale walipohamia Arusha baada ya kuvunjika.
Kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977. Twiza alifariki mwaka 2016 na kuleta upweke katika maisha ya Michael, ambapo alijikita zaidi katika kazi akiwa mkurugenzi wa mwenyekiti wa makampuni mengine sambamba na Precision Air. Baadhi ya mashirika aliyohudumu ni pamoja na Benki Kuu ya Tanzania, Benki ya I&M, Tanz India Insurance, Kibo Palace Hotels na Umoja wa Gofu Tanzania TGU. Baada ya kuuza sehemu za hisa za Precision Air kwa shirika la ndege la Kenya, Michael alitumia baadhi ya fedha hizo kuanzisha kituo cha watoto yatima huko Rombo, ikiwa ni namna yake ya kurudisha sehemu ya faida kwa jamii. Alikipa kituo hicho jina la babake Cornel Ngaleku na hivyo kinaitwa Cornel Ngaleku Children's Center. Ili kuhakikisha kuwa kituo hicho kina uwezo wa kujiendeleza, Michael alifungua nyumba ya kulala wageni ambayo aliipa jina la mama yake na hivyo inaitwa Maktown Mountain Lodge kando kando ya Cornel Ngaleku Children's Center. Kama jina lake la Mjuhudi linavyojieleza, Michael alikuwa mchapakazi na alitaka mafanikio katika kile alichokifanya. Alikuwa mshauri wa ndugu zake na aliwataka wajifunze mambo na kufanya kazi kwa bidii. Hakukubali kushindwa na alijitahidi kutoa msaada kadri alivyoweza, haswa pale alipoona uwezekano wa kupata matokeo mazuri au mafanikio binafsi kwa mtu anayemsaidia. Moyo huo haukuishia kwa watoto na ndugu zake tu, bali alikuwa tayari kumsaidia yeyote mwenye shida. Aliheshimiwa na wafanyabiashara wengi hasa kijijini kwake na nchini kwa ujumla, na walimtegemea kwa ushauri wake ambao hakusita kuwapatia. Michael hakupendelea kujitangaza au kusifiwa na watu aliowasaidia, kwa aliamini kuwa ni jukumu lake kusaidia watu wengine. Ni mpaka wale ambao watu hao ni.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.